Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye madhabahu ya kambi ya wateule. Alhamisi nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja tukalipokee neno lake Mwenyezi Mungu. Na siku hii ya leo ningependa tusome kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3, nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 4. Lakini kabla tusome, situmshukuru Mungu. Baba, ni asante kwa neno lako. Wewe umetukuka Baba na umeheshimika milele yote. Ni asante kwa nafasi nyingine, Mfalme mkuu na mtakatifu, na ambao umeweza na kutupa Mungu wetu, na ili kupokea neno lako. Wacha ili neno Baba likalete utofauti katika maisha yetu ya kawaida na hata katika maisha yetu ya kiroho. Wacha likaturekebishe, wacha likatuhimize, likatupe mwelekeo. Mfalme mkuu na mtakatifu, likatukemee juu zaidi, Mfalme mkuu na mtakatifu, tukaweze na kuwa makini kutenda yote na ambayo utatuagiza, tuyaruhusu yaingie katika mioyo yetu, tafakari usiku na mchana, maana ulituambia kwamba ndipo kufanikiwa kwetu kupo na hata kudhibitika kwetu. Baba, tusaidie, na hata siku ya leo tunapoelekea katika shughuli mbalimbali, tuongoze katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Basi jinsi nilikujuza, tunasoma Mithali 3 mstari wa kwanza hadi wa 4, na Biblia inasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Kwenye hili somo letu siku ya leo au haya maandiko, nimeapa kichwa, unataka kibali kwa Mungu na kwa wanadamu maishani? Unataka kibali au unataka kupokea kibali mbele za Mungu na hata mbele za wanadamu katika maisha yako yote? Hapa Suleimani anapokuwa anaandika, anatupa haya maarifa na ambayo yatupaswa tuyaruhusu yaingie moyoni mwetu. Yakiingia moyoni mwetu yaweze kubadilisha maisha yetu. Maana anakuwa anamwambia hivi, anamwambia mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Unaona ni kana kwamba tunaendelea kutoka jana, na hivyo basi unaona anamwambia usisahau sheria zangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Angalia, neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako, litafakari usiku na mchana, na kuwa makini kutenda yote yalimoandikwa mle ndani. Ndio anaambiwa pale, na mstari wa pili anaambiwa maana zitakuongezea wingi wa siku. Angalia ili neno, hizi sheria unapoziruhusu, unapozishika, unapotii zile amri za Mungu, Biblia inasema zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Labda uko pale unanitazama, umekuwa ukitafuta amani maishani mwako, unahitaji kushika sheria za Mungu, unahitaji kulishika neno la Mungu. Anamwambia mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Angalia mstari wa pili, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Utaishi siku nyingi, utaongezewa miaka ya uzima na amani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 3, rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako. Usikose kuwa mtu wa huruma, na juu zaidi hakikisha ukweli umeushika, na ambalo ni neno la Mungu. Ziandike juu ya kibao cha moyo wako, zitafakari usiku na mchana, ziruhusu. Hata Ezasi anasema, Mika anakuwa anasema, e mwanadamu, nimekuonyesha lililo njema. Na unapata katika yale mambo yaliyo mema, mojawapo ni huruma, uwe na utu. Na unaona hapa inarudiwa tena, ninasema rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Na kwa nini Suleimani anakuwa anatuandikia hivi? Kunayo sababu kuu, kando ya kwamba tutaongezewa wingi wa siku na miaka ya uzima na amani, na pia kando ya kwamba tutakuwa na hizo siku na ambazo zimeongezwa, pia Biblia inasisitiza ukiatii yale yote, Biblia inakuwa inasema hapo katika mstari wa 4, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Angalia kwa lugha ya Kiingereza, so shall thou find favor and good understanding in the sight of God and man. Ndivyo utakavyopokea kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Angalia, kupata kibali ni rahisi sana, si kwa Mungu tu pekee, bali unapata kibali mbele za wanadamu na mbele za Mungu. Si hata Biblia inatuambia kwamba katika Luka 2:52, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akipendeza Mungu na wanadamu. Kwa lugha ya Kiingereza, and Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and man. Kwa hivyo kibali ni kumaanisha unapata kipendeleo, na hivyo unataka kipendeleo. Tumeona hata Yesu Kristo alipata kipendeleo mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Na hivyo mara tumesoma, Biblia inataka kufichua nini? Biblia inataka kufichua ya kwamba kupata kipendeleo cha Mungu na mbele ya wanadamu, au kupata kibali cha Mungu na wanadamu ni ahadi na ambayo tumepewa iwapo tutatembea katika utiifu wa amri za Mungu, tutatembea katika utiifu wa neno la Mungu. Na Yesu Kristo alituonyesha mfano, yeye ndiye mzaliwa wa kwanza na sisi tunamfuata. Na iwapo alipata kibali mbele za Mungu na mbele ya wanadamu, nasi pia tunaweza tukapata. Na kupata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu ni sisi kutembea kwa utiifu, kwa kutii neno la Mungu. Hiyo ndio siri. Unataka kibali mbele za wanadamu, mbele za Mungu, inakupaswa kutembea kwa utiifu mbele za Mungu. Mithali anatuambia vizuri, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Miaka itaongezeka, maana utakuwa na stress, watu watakupendelea, maisha yako yatakuwa rahisi, utafanikiwa, utadhibitika. Maana ukipata kibali mbele za Mungu na wanadamu, ni kumaanisha chochote unachokifanya kitafanikiwa, na chochote unachokifanya watu watakikubali na watu watakupendelea. Maisha yako yatakuwa rahisi, utaingia katika pumziko la Bwana, utaingia katika raha ya Bwana, maana umezishika amri zake. Na Biblia inakuwa inafupisha, inasema kuzishika amri za Mungu pia ni kumpenda Kristo, na inaendelea na kusema kwamba pia ni kuamini, maana kule kutenda zile amri ni kuamini, umeamini, ni kuweka imani yako katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuonyesha mfano na Yesu Kristo, na yeye ndiye mzaliwa wa kwanza, sisi tunamfuata, na yeye alipata kibali mbele ya wanadamu, mbele ya Mungu. Na naona Biblia inasema popote alipoenenda alitenda mema, maana Mungu alimwanoint, alimpaka na Roho mafuta na Roho Mtakatifu. Na ndio maana watu hata akijaribu kutoroka watu bado walikuwa wanamfuata kule nyikani. Kwa sababu gani? Alikuwa na kibali mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Si kumaanisha wapo watu wawili watatu hawakutaki, si kumaanisha una kibali. Yesu aliandamwa mpaka nyikani. Angalia, si kumaanisha ukiwa na kibali hautapitia mambo mazito. Utapitia. Yesu aliyapitia na bado alikuwa na kibali mbele za Mungu na mbele ya wanadamu.
Mfano mwingine katika Biblia, watu na ambao walitembea kwa utiifu wa neno la Mungu na wakapokea kibali mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Wa kwanza ni Yesu Kristo, wa pili alikuwa anajulikana kama Yusufu. Biblia inasema hivi katika Mwanzo 39 mstari wa 21, lakini Bwana akawapa pamoja na Yusufu, ama akawa pamoja na Yusufu. In simple, alimpendelea, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Angalia, akapata kibali. Hata angalia, wakati alipofanywa kuwa mkuu wa nyumba ya Potifa, Biblia inasema chochote alichokiguza, maana Potifa aliona chochote Yusufu aliguza kilifanikiwa. Na fanaka zetu zinatokana na sisi kutembea katika utiifu wa neno la Mungu. Na tukitembea katika utiifu wa neno la Mungu, tunapokea kibali kwa Mungu. Kwa sababu gani? Tumempenda. Kutembea katika utiifu wa neno la Mungu ni kumpenda Mungu, na tukimpenda anatupenda. Na katika kule kukupenda ndio anakupa kibali. Kukupenda ni kibali, anakupendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Yusufu alikuwa, maana tunaona akitoroka dhambi, tunaona akimwambia mke wa Potifa, siwezi nikamkosea Mungu, na akamwacha na kanzu na akatoroka. Mtu aliyemcha Mungu, mtu aliyetembea kwa utiifu kwa sheria za Mungu, alifanya hivi, hakusahau sheria ya Mungu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Hakusahau sheria za Mungu na moyo wake ulizishika amri za Mungu. Ndio maana alitoroka kwa ile nyumba. Walikuwa wawili, angezini hakuna mtu angejua, lakini Mungu alikuwa anaona na akaogopa Mungu. Sheria ya Mungu akaiweka moyoni mwake na Mungu akampendelea. Na licha hayo akapata kibali, maana alikuwa na kibali mbele ya Potifa, gerezani pia akapata kibali. Na pia tunaona gerezani alipata kibali na wakuu wa gereza, na baada ya hapo pia akapata kibali na Farao, maana pia alikumbukwa akiwa gerezani. Unapokuwa na kibali mbele za Mungu na wanadamu, maisha yako yatakuwa ya pumziko. Ndio, kuna mambo utayapitia, watu watakurusha sehemu wakifikiria kimekumaliza, maana gerezani si mahala pa furaha. Lakini angalia, gerezani bado akapata kibali na akafanywa kuwa mkuu wa wafungwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na hata alipofunguliwa pale kwa Potifa, kwa Farao, akafanyika waziri mkuu, maana alikuwa na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Hiyo cheo umekuwa ukiitafuta, unachohitaji ni kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Na hiyo inatokana nini? Na sisi au wewe kutembea kwa utiifu wa neno la Mungu. Mtu wa pili, mtu wa tatu katika Biblia na ambaye alipata kibali mbele ya wanadamu na mbele ya Mungu, katika Danieli 1:9 Biblia inasema basi Mungu alimjalia Danieli. In simple, Mungu alimpendelea Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Angalia, na ambaye alikuwa mkuu wa maafisa wa serikali akapata kibali na Mungu. Kwanza Danieli alipata kibali kwa Mungu, naye Mungu akasababisha kile kibali mbele ya mkuu wa watoashi, the commander, the official commander. Na unaona pale Biblia inakuwa inasema kwamba ukiangalia Danieli, Biblia tunaona ikisema kwamba Danieli alifanya kimakusudi, akasema I will not defile myself kwa kula chakula cha mfalme. Na kutokana na kile kibali tunaona akiruhusiwa kula zile, nitumie tu kwa lugha ambayo inaeleweka, zile managu, wengine wakikula chakula kizuri, yeye akasema I will not defile, sitajichafua. Maana hakutaka kumkosea Mungu, alitaka kutembea kwa utiifu wa neno la Mungu, na vivyo hivyo akapokea kibali mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Nawe pia, mimi pia, tunaweza tukapokea kibali mbele za Mungu na mbele ya wanadamu katika haya maisha. Na tukifika hiyo level, tunakuwa tunaingia rahani mwa Bwana, tunakuwa tunaingia pumzikoni mwa Bwana. Siku ya leo, siku ya tatu ya mwezi wa Julai, hiyo sehemu ya mwaka iliyosalia, unataka kutembea Unataka kibali cha Mungu mbele za Mungu na mbele ya wanadamu, basi litii neno la Mungu, tembea kwa utiifu kwa neno la Mungu. Nikusomee tena, unataka kibali mbele za Mungu na wanadamu. Mithali ikatuandika ikatuambia, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Kumaanisha ukitii Mungu pia, kando ya kwamba utapata kibali chake na kibali cha wanadamu, utakuwa na akili nzuri. In simple, utakuwa mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie pale siku ya leo, maana tunahitaji kibali kila mmoja wetu. Sheria hii wazi, neno la Mungu li wazi, basi tutembee kwa utiifu wa neno la Mungu. Tusiruhusu tudanganyike, turuhusu neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwetu. Na ndio maana angalia Daudi, licha ya kwamba Mungu kumkataa, akamwambia utanijengea madhabahu, hautanijengea hekalu, maana mikono yako imejawa na damu. Licha ya kwamba hilo, angalia nyuma ya maisha ya Daudi, alikuwa na kibali cha Mungu, alikuwa na kibali mbele ya wanadamu na mbele ya Mungu. Angalia, anaua Goliath, wanadamu wanaanza watu wanampenda. Mungu tayari alikuwa ashampenda, maana Daudi naye pia Biblia, Mungu anamshuhudia anasema, nimepata mtu aliye baada ya moyo wangu, yaani mtu ambaye anatembea kulingana neno langu. Hata wakati anakosa anarudi, anajirudia, anatubu na anatembea katika njia za Mungu. Siruhusu kibali cha Mungu, kipendeleo cha Mungu na kipendeleo cha wanadamu, na maisha yako hapa chini ya jua yatakuwa ya amani. Miaka yako ya uzima itaongezeka na utaishi maisha ya kufanikiwa na ya kudhibitika. Baba, ni asante kwa neno lako. Wewe umetukuka mfalme mkuu na mtakatifu na umejiheshimisha. Ni asante kwa kuzungumza nasi siku ya leo, mfalme mkuu na mtakatifu. Ni asante kwa kunena nasi Baba, na hata kutufungulia hii mbinu na hii njia, hii siri ya kufanikiwa, siri ya kuishi maisha na ambapo utatupendelea kama Mungu wetu, na pia tutapata kipendeleo mbele za wanadamu. Mungu wetu, natuambia tutembee kwa utiifu wa neno lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, tusaidie na utusamee mara na ambapo tumekosa kulitii neno lako. Mungu wetu, wacha tuwe mtu aliyekuwa mwerevu, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, na hata mafuriko yalipokuja, gharika ilipokuja, ile nyumba ilisimama, maana yeye ulisikia neno lako na kulitenda. In simple, yeye hutembea kwa utiifu wa neno lako, na anapofanya vile anapokea kibali mbele za wanadamu na mbele zako. Ndio maana hata kuliponyesha nyumba yake ilisimama, maana alipokea kibali mbele za Mungu, alipokea kibali mbele ya wanadamu. Baba, mfalme wetu na Mungu wetu, tusaidie Baba, tuongoze Mungu wetu, na hata Alhamisi ya leo Baba tuikabidhi mikononi mwako Baba, katuongoze Baba, katushindanie Mungu wetu, wacha kibali chako kikawe juu yetu, wacha kibali cha wanadamu kikawe juu yetu. Tusihangaike katika biashara zetu, lolote lile tutakalolitenda, maana tumetembea kwa utiifu wa neno lako, na pia unatuambia iwapo tunataka na kutii tutakula mema ya nchi. Baba, tusaidie, tutake kukupendeza wewe, tutake kutembea kwa utiifu wa neno lako, na ili tukapate kipendeleo chako na tukapate kipendeleo cha wanadamu katika hii siku ya Alhamisi na hata na kuendelea. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Kama huja subscribe kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule, tafadhali subscribe, na najua itakuwa ya baraka kwa kila mmoja wetu. Subscribe, subscribe, mfinya notification bell, na kila siku tunapatana hapa saa 8:30. Ukikosa saa 8:30 bado haya mahubiri utayapata kwenye Kambi ya Wateule, unaweza ukatazama. Nilikwambia tulianza 2020 September, na Mungu amekuwa mwema kwetu. Tumesonga sasa hivi tumefikia subscription 4100, na hivyo nawe pia si tuwezeshe tufike hata 10,000, 20,000, 100,000. Hii familia izidi na kukua na neno la Mungu lizidi na kuwafikia wengi kwa lugha ya Kiswahili.
Hadi hapo kesho Ijumaa, mimi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.